Nayo. So siwezi achia mziki na sitaachia mambo ya utangazaji na siasa siachi. Kwanza najiuliza miaka 5 itaisha lini? Tuende 2027.
Ulisema 2027 unasimama kiti ya ubunge.
Nagombea ubunge kabisa. Kabisa.
Na uone ikiwa ugumu kwamba kama ulipoteza UMCA sasa kwa ubunge tena.
Kupoteza kama kuibiwa. Mimi pale niliibiwa na ninashukuru nilimwachia ndugu yangu pale. Yani kulifanyika ukora. Siwezi sema ni yeye aliiba kabisa, lakini kuna kitu ilitembea pale. Na hii kiti kidogo sana. Hiyo cheo ni kidogo. Nataka nikuwe mbunge kabisa. Nipate hela ambayo inaweza saidia watu, niwe na hii CDF a fund, ni fund watu wa Mungu, niwasaidie. That has been my dream. Actually nakwambia leo hii hata nikigombea ile kiti nilikuwa nagombea. Nilikuwa nagombea na nisaidie watu. Lakini watu sometimes mawazo yao inaenda kando na
Vipi, habari gani? Na siku ya leo tumeingia hapa JKIA kumkujia msanii ambao amekuwa Mombasa. So tulikuwa tunapiga story na yeye atuambie Mombasa alikuwa ameenda kufanya nini na ni kitu gani ilikuwa imempeleka Mombasa. Maanake tumeona kwa mtandao alikuwa kwa anafanya maneno kule Mombasa tu anafurahia. So atakuwa anatuelezea mambo vipi.
Poa sana Mr. Mozandi.
Ehe.
Yeah bro.
Long time bana, kutoka ile siku ya kule.
Long time, long time. Mimi najua nimekuwa Tanzania.
Ehe.
Eh, manze.
Okay, na saa hii nimeona umetoka Mombasa ndo tumekujia hapa.
Eh.
Like Mombasa ulikuwa umeenda kufanya nini?
Nilikuwa nimeenda ku have time with God. I just wanted to go and have my own time. Nimekuwa kwa hoteli for 4 days. I just wanted to go and have my own time. Eh? Nikae tu mahali peke yangu, ni meditate, then I get back to Nairobi. Yeah.
Like wakati unasema having your time with God, hiyo ni kumaanisha ulikuwa umeenda maombi ama?
Somehow, eh? I just wanted to be alone. Eh? Unajua in time you need some nafasi ya kuomba, nafasi ya kukaa peke yako, una reflect back, unaona vile maybe umekuwa ukiendelea. After reflecting back, then you come back to your senses and realize that ni nafaa kufanya nini ndio niendelee, nafaa nifanye nini ndio niende hivi na hivi na hivi. Unajua as a musician and as a politician and as a journalist we have a lot. So lazima nikae tu chini mahali peke yangu ni meditate. It has been my wish, eh?
Na
Sometimes nikipitia mambo napenda kuenda kukaa mahali. Ama nikikaa sometimes I just want to have my time alone.
wakati unasema ulikuwa you were having time with your God ama like hiyo kupumzika. So most of the time tunajua Christians kama wanataka kwenda ku have mazungumzo na Mungu they go to a mountain, Katoloni, ama wanaenda kwa hizo mountain prayer center ku have good time na God kule.
Wanaenda Katoloni. Ehe.
Mbona wewe ukachagua tu uende Mombasa?
Mombasa. Okay, inategemea unajua when you are alone, eh? Me I don't okay, I recommend kwenda huko milimani nini, but sometimes it's good to be alone. To be somewhere, it's not a must that you go to a mountain. Maana mtu mahali kwao hakuna milima atapanda kwa mti. Si lazima tu uende, kila mtu ako na perspective yake ya kuangalia hii mambo ya kuomba na kukuwa alone with God. Yeah.
Na hiyo time ya kuomba, most of the time tunajua ukiwa unaomba like, kuna wenye ufunga, kuna wenye hawapendi kelele, kuna wenye utaka tu wakae tu mahali peke yao. So wewe ulikuwa umefast ama ulikuwa tu like ulikuwa unataka tu kumeditate tu peke yako tu na mahali tu umetulia una have tu
Okay, mimi sikuwa nime fast per se, but nilikuwa na take one meal. In the evening ndo nilikuwa naenda town to take meal alafu narudi kwa hoteli. Lakini during morning hours mpaka jioni hivi nilikuwa nakaa tu peke yangu mahali kwa room na meditate vitu zangu tu. Yeah.
So hivi vile umeenda Mombasa hujakutana na marafiki, mkaenda kwa beach, mkaenda wapi ku have fun?
Hapana.
Ulikuwa tu yani uko peke yako tu.
Mi sikwenda kwa beach, but jana ndo nilipatana na one of my classmates ambaye anafanya Mombasa radio fulani, tukaenda dinner na yeye. But hizo siku zingine nimekuwa peke yangu tu kwa hoteli na maybe wale wananishughulikia kwa hoteli wanakuja wana clean room alafu yeah, I've been alone. Yeah.
Na mbona unapenda Mombasa sana?
Maana nimelelewa Mombasa, hata babangu amezikwa Mombasa. Babangu amezikwa Mombasa, nimelelewa Mombasa, my mom alikufia Mombasa tukamleta home. So mimi Mombasa is like home. When I'm there, I feel like I'm home.
Tuko na Rick B hapa.
Kasolo, pia umesema ulikuwa umeenda Tanzania. Ile wakati ulikuwa umeenda Tanzania, ulikuwa umeenda kikazi to expect collab kutoka Tanzania, ama pia Tanzania ulikuwa umeenda kupumzika pia?
Tanzania nilikuwa nimeenda kikazi, nilikuwa nimeenda ministry, nilikuwa nimeitwa na kanisa fulani kwa Bishop Maponda, na pia niko na kazi nafanya. Kuna msanii anafaa aingie leo kutoka Tanzania anaitwa Nyota. Ni msanii mkubwa Tanzania, atakuwa Kenya kwa mwezi mmoja, atakufanya kazi naye. Hata ndo amefanya nirudi. Maana nafaa ni mlaki na sijui amefika wapi, maana simu yake imekuwa na hitches, hapatikani, maana simu zao zikifika Kenya zinapoteza network. So namsubiria, atakuwa anafanya kazi na yeye, ni msanii kutoka Tanzania. Very soon nitakuwa napata Tunatoa nyimbo na yeye.
Pia Kasolo, tukiwa hapo, last year tuliona ulikuwa ukaribu sana na wasanii wa Benga ambao ulikuwa unasema unataka kuwalete pia wafanye gospel, lakini ilifika wakati ukaacha kufanya video na wao. Uliwaachilia waendelee kufanya benga ama bado uko na plan ya kuwalete mfanye collab na wao ya gospel moja?
Wasanii wengi wa Ukambani they are very slippery, na unajua kila mtu ulingo ambao yuwafanya kazi maybe ana enjoy sana. Sasa wale watu kuwavuta lazima utumie akili. Nimejaribu kadri ya uwezo wangu, lakini wana they slipper, wana slide sana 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 sana. Alafu wengine wako na kiburi kweli sana, yani sijui ni pesa wako nayo ama ni nini. Sasa naomba Mungu tu awasaidie siku moja. Sisi tuko tukipata msanii mmoja tu afanye gospel. Of late nimefanya gospel na msanii wa Kiislamu. Haron D ni Muislamu kabisa. Na nimeachia nyimbo na yeye siku 3 zilizopita. So mimi ni ombi langu ya kwamba tutavuta hao watu kwa upendo. Hao watu vutwa polepole. Unaweza vuta mtu akakufia kwa njia.
Na as a Christian, auoni, haujaona kuna mahali umekosea wakati umeenda kufanya collab na mtu wa dini nyingine?
Okay, I believe kwangu it's a score cause yule jamaa ni Muislamu. Sasa yeye kuimba akisema Yesu ni Bwana, kwangu nimescore. Na kukubali kufanya gospel na hapo ndipo ataokokea. Lakini kama ningeenda kuimba Kiislamu ama kuimba nyimbo za dunia, hapo ningekuwa nimeanguka. Lakini kuwa nimefanya kazi na yeye na anatamka kabisa Yesu ni Bwana. Unajua wale hawaamini ya kwamba Yesu ni Bwana. Sasa kutamka Yesu ni Bwana to the kingdom of God, I am scoring. I'm scoring kabisa. Yeah.
Na kati yako na yeye, nani aliapproach mwingine kwamba tunaweza fanya a gospel song?
Oh, he has been a good friend to me on Instagram. Tumekuwa tukiongea na yeye alafu amekuwa akiniambia napenda kazi zako sana. Na mimi nikamwambia pia napenda kazi zako. Akaniambia nitakuja Nairobi, Mombasa, Nairobi tufanye kazi. Na yeye akaja. Vile alivyokuja nilimhost for one week tukafanya kazi. He is a nice guy. Aaron D is a nice guy. Na huyo jamaa ataokoka tu. Maana anapenda Mungu, yani ni mtu humble sana. Hana ile mchechetuko ile hana kabisa. Na mimi naomba Mungu ya kwamba Mungu amtasaidia ataokoka.
Umesema ataokoka, unamaanisha kwamba ye hajaokoka kupitia deni yake kwake, ama wakati unaposema anaokoka unamaanisha nini?
Yeye hajaokoka kwa njia ya kukiri. Hajakiri. Unajua kuokoka ni kukiri kwa kinywa chako kabisa. Yeye hajaokoka kwa kukiri. Na ninaamini ya kwamba ataokoka kwa kukiri. Very soon he is going to get born again. Yeah.
Tuko na
Ah, mheshimiwa.
My brother.
Ukoaje mzee?
Hao majina ndo napenda sana.
Eh, anaitwa mheshimiwa.
Kabisa.
Uko sawa? Ah, karibu tena nyumbani.
Niko vizuri.
Ah, swali langu ilikuwa ni rahisi kwamba kuna wakati umeingia Mombasa ukatoa Shukran. Ukatoa Take Over, ukatoa Pokea Sifa, sasa umetoa Ni Maombi. Nyimbo zako zote huwa ni za kusifu Mungu ama ile mkapiga na ule, alafu ile mkapiga na Amfrem, Amfrem nani ule? Ile mmepiga ni wimbo ambao haina dansi zile zako umezoea kudansi mbio.
Oh, anaitwa Harun Ile movie imenitatiza sana.
Labda ilikutatiza ama iko sawa?
Mimi nimezoea nyimbo za haraka haraka.
Kwenda tempo ya juu.
Eh, tempo ya juu. Na sasa nyimbo yenye nataka kuachia sasa inaitwa Wakisha Moto. Ni ya tempo ya juu sana. Najihisi ya kwamba nimejivuta kuimba na Peter Blessing. Tumeimba nyimbo ya polepole, nimeimba Worship of Late na alafu hii yangu na Ron D ni ya polepole. Sasa mimi ile muondoko wangu nasikia naumisa sana.
Anakuumiza sana.
Eh,
Labda kutoka hapo labda unaitegemea kufanya mziki na yeye tena ama ilikuwa ngoma moja tu alafu uondokee?
Kwa sasa maana tumefanya na nitampa nafasi sasa aendelee. Akitaka tufanye nyingine, lakini sasa kwa ameondoka tutafanya. Ila sasa niko na nyimbo nimefanya na Upendo Nkone Tanzania, sijaachia. Alafu hii yangu Wakisha Moto. Hiyo ndio nitakuwa naachia of late.
Labda sasa tuseme kuna album inakuja ama sasa album ya this year ama bado?
Mimi nitaachia nyimbo moja tu kabla ya Disemba. Mambo ya album naona ni kuharibu wakati.
So una prefer utoe ngoma moja moja.
Moja moja. Najua siku hizi uchumi umetubana sana. Sasa nitakuwa natoa ngoma moja moja na nahisi nikiwa hivyo mimi niko sawa.
Kutoka Rick Be TV. Kuna watu wanauliza siku hizi unafanya vlog sana, unaonekana ukioji wasanii, ukioji watu, wanasema ni kama umeegemea sana mambo ya news ukatenga mziki kidogo. Hilo unaweza lijibu kivipi?
Kwa sasa mimi ni mtangazaji, nimehitimu kabisa chuo kikuu cha multimedia, mambo ya utangazaji. Sasa nimeona kabisa nisiachilie masomo yangu, nisiwe nimesoma bure, nishikilie pale na pia niendeleze mziki. Maana hiyo ni profession yangu kabisa na ninatamani sana na nimemeja nayo. So siwezi achia mziki na sitaachia mambo ya utangazaji na siasa siachi. Kwanza najiuliza miaka 5 itaisha lini, tuende 2027.
Ulisema 2027 unasimama kiti ya ubunge.
Nagombea ubunge kabisa.
Kabisa.
Na uone ikiwa ugumu kwamba kama ulipoteza UMCA sasa kwa ubunge tena?
Kupoteza kama kuibiwa. Mimi pale niliibiwa na ninashukuru nilimwachia ndugu yangu pale. Yani kulifanyika ukora. Siwezi sema ni yeye aliiba kabisa, lakini kuna kitu ilitembea pale. Na hii kiti kidogo sana. Hiyo cheo ni kidogo. Nataka nikuwe mbunge kabisa. Nipate hela ambayo inaweza saidia watu, niwe na hii CDF a fund, ni fund watu wa Mungu, niwasaidie. That has been my dream. Actually nakwambia leo hii hata nikigombea ile kiti nilikuwa nagombea. Nilikuwa nagombea na nisaidie watu. Lakini watu sometimes mawazo yao inaenda kando na mapenzi ya Mungu. Yeah.
Kwa dakika yako moja, mheshimiwa mwimbaji, tumuite mheshimiwa mwimbaji, mzazi,
Mtangazaji.
mtangazaji, journalist ndio hiyo. Unaweza ambia nini Wakenya ambao wanakutazama sasa hivi kwa dakika moja tu?
Wakenya ambao wananitazama, nataka kukuambia hivi. Maisha ya mtu hupangwa na Mungu. Na nafasi ambayo Mungu amekupa kuishi hapa duniani, fanya lile jambo ambalo unaweza. Fanya kadri ya uwezo wako mpaka ifikie mahali useme ya kwamba mimi Mungu nimefika ukingoni, mbele ya hapo siwezi. Lakini mimi niko sure Mungu naye aweze akakuachilia ukafika mwisho. Mungu atakushikilia na atakutia moyo. Kwa wale wananiangalia na wanasema kwamba Kasolo niko chini, maisha yangu iko chini nateseka, jua ya kwamba kama Mungu alimsaidia Kasolo atakusaidia. Kwa wale ambao ni haters, maana niko na wengi sana. Kwanza siku hizi wanachemka kama mafuta hata. Nataka kuwaambia hivi, mjue ya kwamba Kasolo ataendelea, na yeyote ambaye anasimama kupiga Kasolo, ujue hautoboi. Walonipiga wamekufa, walonipiga wanahangaikia maisha. Mimi ni mtoto wa Mungu kabisa. Niliitwa na Mungu, nilikuwa nimelala, nilikuwa mgonjwa wa TB, akaniambia nenda Katoloni, kaa wiki moja. Nikakaa na akaniita kwa uimbaji. So uimbaji wangu si wa kawaida na sio hapa duniani. Atakaye simama kunipinga atapigwa na mbingu.
Mheshimiwa Kasolo, tukiangalia, asante kwa hilo, tukiangalia vazi lako na cheni zako, mbona leo hujapiga zile cheni zako unapiga kwa bei ya juu juu? Na kwamba ile cheni umepiga sahi ya shingo na ya mkono ni kama hela ngapi?
Kwa sasa sitaongelea hizi. Zina hela. Zina hela sana, lakini leo sikuwa na, najua nimetoka Mombasa, Mombasa hutaki mambo mengi, sikuwa naenda event. Sasa nikienda ma event za zile za kujishebedua, niko jishebedua, Na ama kujionyesha ama kupiga show sasa, naweza nikavaa hayo. Sometimes kanisani pia sivai sana, maana watu kuna ile kasumba ya watu ya kwamba hey, chains ni za shetani. Lakini zina bei.
Zina bei.
Zina bei.
Mheshimiwa, nikuuliza labda swali la kati, nikiuliza kwamba zile pesa ambazo umekuwa ukispend Mombasa, labda ukuwa sponsor na kampuni fulani ama ni hela zako?
Mimi ni hela zangu kabisa. Ni hela zangu bro. Mimi niko na hela.
Okay, nikikuuliza kwamba watu nimeona watu wanaongea sana pale kwenye ukiekelea video yako ama pia kwa status zako, kuna time inafika unasema kiburi yangu imepanda. Nasikia kiburi inapanda, sitaki kuongea na mtu. Ni kitu gani unakuanga unamaanisha wakati unasema kiburi imepanda?
Sasa mimi Biblia inasema kwamba kama ni kuringa turinge na Mungu. Na Rose Muhando aliimba akasema yeye ni jeuri la Mungu. Yaani kiburi chake ni sababu ya Mungu. Mimi chenye kinafanyanga nisikie kiburi na nisikie raha ni kwamba Mungu tu amenikumbuka, mimi nina Mungu. Unajua ukiwa na Mungu una ujeuri wako tu. Hata nani David alipokuwa anamuapproach Goliath, alikuwa na kiburi cha Mungu. Goliath alimtupia maneno machafu, naye akamtupia maneno machafu maana alikuwa anajua yeye ako na Mungu. Mimi wakati naandika kiburi changu kimepanda panda, huwaga nasikia yani ondondesi, yani ondondesi, yani something that I don't know.
Yani kindu.
Na wakati watu wana comment pale chini wakisema aha, Kasolo kuna kiburi, hiyo kiburi yako si ya Mkristo. Wengine wanasema sijui wanasema zile pride comes before nini, like unajaribu ku
I know, I fall. Sasa mimi wacha nikwambie, yeye mwenye anaona kiburi changu na anasema pride comes before a fall, hiyo fall imekaa sana, imekaa miaka mingi. Waiharakishe hiyo fall, ni fall.
Inafaa kuwa imeanguka.
Exactly. Because I have God, I don't see a reason as to why I'm going to fall. I have God. Bro, ukiwa na Mungu uko na kila kitu. Mwanadamu atakuchukia sababu ya vile umefikia mbali. Mwanadamu atakuchukia maana Mungu amekubariki. Lakini Mungu atafurahia baraka yako. So wale wanaonanga ikifall, wacha waifolishe. Lakini mwenye kunipa ile neema na ujasiri ambao niko nao atanisimamisha. Mimi napenda Mungu na ninapenda watu sana. Ndio maana unaona hata TikTok naenda live na watu ambao hawajaokoka na nina mingle nao, maana Yesu aliingiliana na wenye dhambi. Kuna watu wanasemanga mimi ni holy sana, siwezi ingiliana na wale watu. Usipoingiliana nao utajua weakness zao lini, utawasaidia aje?
Okay, asante sana kwa kuwa na wewe. Ama kuna mtu yoyote ana swali lingine?
Acha niwashukuru pia, sorry, nishukuru all my fans.
Ehe.
Nimefika 400,000 subscribers. I'm the first gospel artist in Kenya.
401. 401.
401, yeah. I'm the first gospel artist in Kenya kufika 400,000. Ninafuatwa na Guardian Angel akona 3 3 360 something na akina Shiro. So I am humbled before God. Ngabigetu ni nyethanga, yani kethanga inwe saa ng'ombe kana Yesu.
Ni kumoya ng'ombe.
Na umetaja Guardian Angel na ujai ni msanii ambao sasa hivi ndiye mimi mwenyewe nitasema hivyo proudly kusema kwamba kwa zile urban gospel, actually yeye ndiye amebaki tu amesimamia, like yeye ndiye ni gospel na ni gospel clean.
Ndio amebaki. Na
Hautampata kwa club akiperform, hautampata akiperform ngoma za nini. So mbona hujaifikiria kufanya collab na Guardian Angel?
Nitaimba na yeye, ni rafiki yangu, nitaimba na yeye na nimemtaja maana katika gospel industry ukiangalia ni kama si ndio tumebaki, wale wengine walitoka. So ninamheshimu kwa hilo tu. Yaani kubaki tu kwa gospel na kuclaim ya kwamba Jesus is Lord na kutetea jina la Bwana. Unaona? That guy, I really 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 respect him. Guardian Angel namuombea Mungu amsaidie na ambariki. Yani he has really really challenged me. Amekaa tu pale kabisa. Kuwe kugumu, kuwe mvua, kuwe jua, yeye tu amevumilia kwa Mungu. So may the Lord bless him so much.
Na una mazungumzo na yeye hivi kwamba hivi karibuni tungoje kitu ama fans wangoje collab na yeye ama bado Hamjapanga bado?
Kwa sasa hatujapanga. Hatujapanga na siwezi ahidi, ila Mungu naweza mtafuta na ile nikimtafuta ni rafiki yangu, ndugu yangu kabisa, tutafanya naye. Hamna shida.
So very soon watu wangoje, huenda kuanza kuwa na
Wangoje kipindi Guardian Angel.
Wangoje kipindi sasa. Wangoje mziki zile haraka kabla haraka, hey, anapenda kurap. Hii siwezani na hizo lakini atanifunza.
Okay, tumeshukuru sana kwa kusikia wito wetu na upande mwingine pia sasa hii ni yangu.